آدم إلى الوجود وجعله بشرا سويا وكمله بالعقل بين الأنام وأفاض عباده من النعم ما لا يعد ولا يحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وهو الفاعل المختار، خلق السماوات والأرض وما بينهما، ألا هو العزيز الغفار. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إلى يوم يبعثون. معاشر الحاضرين، kwa amri ya wasimamizi na waendeshaji wa msikiti wa Shadhili, nimeombwa kuyaeleza yatakayosomwa kwenye khutba ya leo, ambao ndiyo kitu muhimu sana. Ijumaa huwa kuzungumzwe kitu ambao kwamba ni ahamu shay kwa maisha ya binadamu, ndiyo lengo na madhumuni ya mkusanyiko huu. Leo kwa kuwa ndiyo siku ambayo kwamba aliumbwa Adam, ndiyo siku ya kukumbuka binadamu alivyoumbwa baba yetu Adam, na lengo na madhumuni ya kuumbwa sisi. Ni lazima tutukue gurudumu letu la fahamu, yataka tufahamu kuna wakati sisi halikuwa hatuko wala hatukujua kwamba tutakuwepo, tukajikuta tumekuja ulimwenguni. Je, tumekuja hapa kwa kutaka sisi au tumejikuta tuko ulimwenguni? Hakuna mtu aweza kufikiria kwamba siku yeye alikuwa hayuko kisha akaweko. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe wote kisha akazitoa kwenye mtulinga mgongo wa Nabii Allah Adam. Baada ya Nabii Allah Adam kuumbwa akawa sura alivyokuwa, Mwenyezi Mungu akatoa viumbe wote, sote hapa tulikuweko, akatupa ahadi, wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Alipotutoa katika mgongo wa Nabii Allah Adam, akatupa ahadi, akatuuliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu? Watu wote wakasema qalu bala, watu wakasujudu. Kuna watu walisujudu wakizaliwa, wamezaliwa ni Waislamu. Kuna watu hawakusujudu wakizaliwa, wamezaliwa si Waislamu. Kuna watu walisujudu kisha wakarudi, wale wakawa ni Waislamu kisha wakartadi, waliyadhu billahi min dhalik. Kisha kuna wengine walikataa kusujudu kisha wakasujudu. Bedui mmoja alimuuliza Saidina Ali, wewe waikumbuka siku hiyo? Saidina Ali akamwambia naikumbuka wazi wazi. Akamwambia mimi siikumbuki, waweza nikumbusha ili nikumbuke? Saidina Ali akamwambia naweza kukumbusha. Akamwambia ukilala wewe ukaota usingizini, ukaota katikati ya usiku, kabla huja ndoto. Yule akamwambia sikumbuki ndoto. Waikumbuka ndoto wakati gani? Akamwambia wakati ambapo kwamba nikiamka pale ndio hukumbuka, jana ninaota kadhaa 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 kadhaa, lakini ndani ya usingizi sikumbuki ndoto. Saidina Ali akamwambia annasu niyamun, watu wamelala, sote sisi tumelala. Idha matu intabahu, tunapokufa tunashutuka, kumbe ilikuwa hivi. Pale ukifa wewe unafungwa macho yako pesi pesi. Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Fakashafna anka ghitaaka, tutakuondolea ile pazia yote iliyoko ulimwenguni, utauona ule ulimwengu kama sura, kama vile ukitaka kuona sinema unaoneshwa tena, basi utaoneshwa ulimwengu wote ule wewe ulivyokuwa na pale wendapo. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma, basi macho yako siku hiyo pale watolewa roho, hadid, inaona mbaya, yanakuwa makali sana, unaona kila kitu, lakini huwezi kufanya kitu. Wale watu wema wanakuja wakaambiwa pale pale, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Malaika pale huja pap, wakawaambia wale ambao kwamba wamekufa na la ilaha illa Allah, wale wamekufa na tauhidi, pale pale wanaambiwa alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunuke, msiogope huko mwendako. Nyinyi mwenda mahali kukubwa. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa wale mliowacha, watoto, mali, nini, majukumu. Usihuzunike, yote yataendelea vile vile. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, twakuwapa bishara kuna pepo huko, nyinyi mwenda fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir.
Huo ndio mwisho wa binadamu na mwanzo wa binadamu. Mwenyezi Mungu atuambia, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, tumemuumba, hakika sisi tumemuumba binadamu kwa mchanga, changarawe zile, kisha ukawa udongo. Thumma ja'alnahu fi qararin makin, kisha tukakujalia wewe ukawa kuna mahali utakaa kwenye uzao ambao ni makini, umetulia kabisa. Imetumika thumma wakati mrefu baada ya kutoka yale manii yakaingia kwenye uzao wa binadamu mpaka ukaingia kwenye uzao wake, unaitwa uzao, unaingia vijai vile. Wewe umeingia, umeingiliana na mwenzako, wala hukuingiliana kwa sababu ya kutengeneza mtoto. Aa, nyinyi mwingia ni starehe tu. Yale maji yakaingia, yakiingia, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba thumma ja'alnahu fi qarari makin, mahali ambapo kwamba yametulia kabisa. Thumma khalaqna nutfa, kisha ukabadilika vile vijaji, ikawa sasa ni nutfa. Nutfa yenyewe ikawa yaanza kukua, ikawa damu. Fakhalaqna alaqata mudghatan, kisha pale pale ile damu ikawa ni fundo, ikawa nyama. Fakhalaqna almudghata idhaman, kisha ile nyama tukaitia mifupa. Fakasawna alidhama lahma, kisha ile mifupa tukaifinika kwa nyama, kwa mifupa yote. Ukawa sasa wewe ni kama chura, mnyama na vikono na viguu, ukaja ukatiwa roho. Thumma anshalnahu khalqan akhar, kisha tukakubadilisha tukaukawa mtu mwingine, siye tena yule ambao kwamba ulikuwa ni kitone, kisha likawa ni tone, kisha ikawa ni damu, kisha ikawa ni nyama, kisha ikawa ni mifupa. Thumma anshanahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mwenyezi Mungu, yeye ndiye bora wa kuumba. Hii aya imeteremka Makka wakati ambapo kwamba hakuna wataalamu wowote ulimwenguni. Ndani ya Maka kulikuwa na watu watano sita wajua kusoma, sio wajua elimu. Ulimwengu ulikuwa haujajua marahil, vipi binadamu anaumbwa. Yamekuja kujulikana karne ya 17 na 18. Wataalamu wamekuja wakaona, walikuwa hakuna. Qur'ani ishaeleza namna gani binadamu anaumbwa. Hii ni dalili ya kuonesha ukubwa wa Uislamu, ukubwa wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukubwa wa Qur'ani. Na aya ya kwanza imekuja kueleza namna alivyoumbwa binadamu.
Na jambo muhimu kwa binadamu ni nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mwanzo wa kuumbwa binadamu imemweleza, kisha ikaeleza na umuhimu wake huyu binadamu amekuja kufanza nini hapa, ukubwa wake binadamu. Mwenyezi Mungu amemtukuza sana katika vitu vyote alivyoviumba. Kuna vitu vimeumbwa vikubwa sana, ardhi na jua ni vitu, jua halibadiliki, kazi yake yaendelea kila siku na lamwendesha binadamu. Amewekewa binadamu, lejua kazi yake mbinadamu, lipate kutoa mimea, joto lake, mvua ambayo kwamba isababishwa na hilo jua, yote atumikiwa binadamu. Binadamu ameletwa hapa na riziki iko tayari. Kila mtu akitoka ndani ya matumbo ya mamake anatoka na huku riziki iko tayari. Mtoto papa anakwenda kwenye titi, chakula tayari. Ndani ya uzao wa mama Mwenyezi Mungu akashamwekea chakula, akitoka chakula kiko tayari. Kwa hivyo yataka binadamu azingatie nini? Falyanzuru linsanu mimma khuliq, angalie binadamu alivyoumbwa. Ameumbwa kwa njia kubwa sana. Angalie binadamu chakula chake, falyanzuru linsanu ila taami, amekitoa wapi chakula? Kila kitu chakula chake akitoka kwenye akiwa ndani ya matumbo ya mamake, chakula chake anapotoka kwenye tumbo la mama, chakula chake anapokuwa yeye sasa amesimama kwa miguu yake. Hakuna mtu aweza kujimudu na riziki yake. Aiangalie, fayandhuru linsanu ila taame anna sababna almaa sabba, yeye ameteremsha ule yale maji mvua, mkapata chakula, mkapata mimea. Kisha ile mimea, thumma shakakna al-ardha, ukapasua ile ardhi ikatoa mimea. Huwezi kuipasua ardhi wewe hata kwa nini, lakini ile mvua ikipiga kwenye ardhi yatoa mimea. Ile ardhi ya sehemu fulani yatoa chuma. Wa anzalna hadida, tukakiteremsha chuma. Fihi basun shadid wa manafi'un linnas. Ulimwengu hauwezi kwenda bila ya chuma. Hakuna mtu anasema mimi nimeleta chuma. Ni mvua imeteremka, maji imepiga sehemu fulani ya ardhi, kukamea chuma. Chuma kile mkatumia nyinyi kwenye vitu tofauti tofauti. Yote ni kuangalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kilioko kimekuja kina sababu yake. Kwa hivyo fa'budullaha washkuruhu, ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu na kushukuriwa. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameumba, Mwenyezi Mungu ametengeneza kututengenezea sisi binadamu.
Ili tuweze kuishi, na wakati wa kuondoka atakuondoa papo. Hakuna uhodari wowote sisi tulionao, hatuna nguvu zozote. Watu wa Maka wakati huo walikuja kuvamiwa na kutoka watu wa Yaman, kisa maarufu ya Ashabil Fil, wakaja mijidovu na nini, wakataka kuiondoa ile Alkaaba na kuivunja. Abdul Muttalib alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa ni ngamia wangu na hii nyumba yako, mimi nitaka uniangalilie hawa ngamia wangu, nyumba yako shauri yako. Pale pale Mwenyezi Mungu akawarsala alaihim tayran ababil, wakateremshwa ndege. Ndege wale wakatumishwa na maatomic bomb, vijiwe vikawa kila kijiwe cha mpiga mtu, wakasagika sagika, tayran ababil. Hii ni kuonesha nguvu za Mwenyezi Mungu. Kisha hapo hapo Mwenyezi Mungu awaambia liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, nyinyi muna masika ndio wapata chakula, mapeleka chakula Sham na mapeletea chakula huku. Basi faliabudu rabba hadha albaiti, wewe umepata riziki hii, muabudu mwenye aliyokupa riziki hii. Na hii tuambiwa sisi, wewe watoka wenda tafuta riziki, waja wapata riziki, kwanza yataka umfikirie yule aliyokupa ile riziki, kwanza nenda kamsujudie Mola wako wa dhuhuri, umwambie Mwenyezi Mungu ahsante. Faliabudu rabba hadha albayt. Leo nchi kama ya Saudi Arabia wataka waikumbuke sana, kwa sababu hamuhitaji mtu yoyote ulimwenguni. Ile neema Mwenyezi Mungu alowapa, iwe pesa walionayo ni ya zile watu kwenda kwao umra tu, sikwambii hija. Kila mtu aingiaye pale, iwe serikali yapata dola 1,000, ni pesa ngapi hizo? Pesa nyingi sana. Hawahitaji petroli, hawahitaji madini, na petroli wanayo, madini wanayo. Faliabudu rabba hadha, basi wamwabudu. Ukipata neema yataka wewe umshukuru yule aliyokupa ile neema. Wajua katika neema, wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, umzisabu zile neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzihesabu. Kwa hivyo wewe angalia, kuna neema, kuna na wewe, kuna na yule aliyekuletea neema. Usijiangalie neema tu wewe, usijiangalie wewe, mwangalie yule aliyokuneemesha. Yule kwanza wataka kumshukuru yule. Hii tumeeleza ni mukhtasar kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu alivyomuumba binadamu, na lengo na shabaha ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tumewajibika, tumeingia katika mwezi wa kujiandaa. Tumetoka kwenye Ramadhani, sasa tuingia kwenye Shawwal. Shawwal sasa pajiandaa kwa mwezi mtukufu wa Dhulqaada.
Dhulqaada mwanadamu akafunga kila kitu, kisha kuna Dhulhaji, kuna Muharram. Baada ya Muharram mapumzika kidogo, mwajiandaa, mwaingia katika Rabiul Awwal. Siku zote sisi tuko kwenye namna ya kumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa bihadha wassalamu alaikum wal.